Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama runinga ya Citizen. Tukiwa sasa tunaendelea na jukwaa la afya ndani ya studio, kama tulivyokuwa tunazungumza hapa na daktari anatueleza mengi tu ili tuweze kufahamu mwili wa binadamu. Tayari tumeshaufahamu. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu atakuwa anatueleza ni kipi kiini haswa cha matatizo haya ya hedhi, maumivu haya, na pia atatueleza mengi tu ambayo yanafungamana na suala hilo. Lakini kama tunavyojua ni kwamba humu nchini harakati, mikakati mingi imekuwa ikiwekwa katika kuhakikisha kwamba wanafunzi na watoto wa shule wanapata sodo wakati wanapokuwa na hedhi ili kuweza kulinda hadhi yao. Lakini je, kuna mikakati gani ambayo imewekwa pengine kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu pia kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kujibeba, namna ambavyo wanaweza kutoa kauli zao iwapo watakuwa wanapata na matatizo mbalimbali yakiwemo maumivu wakati wa hedhi? Hivyo basi nampisha mwanahabari wetu Martin Munene kutoka Nyeri, ananiambia kwamba ana mtaalam ambaye wanataka kuzungumza kidogo, kisha baadaye ataturudishia hapa ndani ya studio kuweza kuzungumza na daktari.
Naam, hapa Nyeri hii leo tutazungumza na mwakilishi wadi ambaye ameteuliwa kuweza kusimamia maswala ya wanawake, na nataka tuweze kuzungumza kuhusu swala hili ili tuweze kujua katika kaunti hii ya Nyeri hali ikoje. Karibu sana mheshimiwa, nataka ujitambulishe kwa kifupi na utueleze kila mwezi kuna wale wasichana ambao labda wanakosa kuelekea shuleni kutokana na hali ile wakati ule wa hedhi. Nyeri ikoje? Kuna hali kama hiyo ama wanafunzi wote wako sawa na wako shuleni kila wakati?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Agnes Wanjiku Wachira. Mimi ni mwakilishi wodi wa wanawake katika kaunti ya Nyeri. Nawakilisha wanawake. Na katika kaunti ya Nyeri tunakabiliwa na hizo tatizo la wasichana kuwa na shida ya kutoattend shule wakati wa hedhi, sana sana kutoka vitongoji duni. Juu mara mingi unapata wazazi wanapata tatizo la kuweza kuwanunulia taulo za sodo. Ndio.
Naam, na labda mheshimiwa, kuna swala ambalo uchungu kutokana na hali ile na wanafunzi baadhi, labda kuna wanafunzi ambao labda wako na uwezo ama wako na zile taulo za usafi lakini wanashindwa kufika kule katika shule kutokana labda na hali ya maumivu.
Iko ile hali kwa kibiolojia inaitwa dysmenorrhea au kwa hali ingine inaitwa cramps. Hiyo sana sana inafanya mtu asikie akiwa mdhaifu, unaumwa na tumbo, unasikia we ni mnyonge na unashikwa na kisunzi. Kwa hivyo saa zile tunaenda kufunza wasichana pale shuleni kuweza kujimudu wakati wa ile hali, tunawafunza wakuwe wakikunywa maji mengi, wanavalia panti za cotton, alafu pia tunawashauri wakuwe wakifanya exercise, alafu vile pia tunawaambia waweze kuwa wanakunywa painkillers juu ile ni siku huwezi kuwa unakosa kwenda shule ama kufanya shughuli zako. Tunawahimiza sana sana wakuwe wanakunywa painkillers na vingine vitu kama vile.
Naam. Na labda kuna wale ambao wako na jukumu kuangalia wale watoto, kwa mfano walimu, pia wazazi, labda kuna hali nyinyi wenyewe labda mnawafunza wale, manake labda mtoto atakosa kufika shuleni, mwalimu hataelewa, haswa labda walimu haswa wa kiume, labda wanafunzi ama walimu na labda wazazi, mko na juhudi za kuweza labda kuwajuza masuala haya?
Sana sana katika hali ya Kiafrika, hii hali ya hedhi kila mtu mara mingi si sana sana kulizungumzia kiwazi. Kwa hivyo sisi haswa kama mimi vile nawakilisha wanawake, nikienda pale shuleni nawafunza walimu, caretakers na wale wanaishi na wale wasichana hadi madormitory mistress, waweze kuwaelezea na kuwaongelesha kwa hali ya waziwazi, maanake ile sio hali ya kuwa na aibu. Ni kitu ile ni natural and mtu anafaa akuwe anaishi maisha tu ya kawaida. Ni vile tu Kiafrika hatuzungumzangi hizi vitu hadharani. Lakini sasa vile tunaendelea tukisonga, vile ulimwengu unaendelea ukikuwa exposed, tunawaeleza waweze kuongea waziwazi, ndio hata pia iache kuathiri esteem ya wasichana wakiwa pale shuleni.
Na labda tukimalizia mheshimiwa, nyinyi ambao mko katika uongozi, mnafanya nini kuhakikisha kwamba kuna mwanafunzi labda hataenda shuleni kutokana na labda na kukosa uwezo wa kuwa na ule usafi wakati ule, na pia labda kukosa kujua ni nini mnafanya, serikali kuu ni nini labda pia inafanya ama inafaa kufanya, na wewe kama mwakilishi wadi katika bunge hili la kaunti unafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi wale ama watu wale wameweza kushughulikiwa?
Kwa sasa vile tunafanya kama serikali ya kaunti, sisi tunaenda kwa shule zile ziko na wanafunzi kutoka vitongoji duni, wale wametoka kwa vijiji vinavyokabiliwa na matatizo. Kwa maana unapata kuna familia ambayo haiwezi kununua unga, hali ile pia iweze kununulia mtoto sodo kila mwezi. Sasa vile hata serikali kuu inapanga kuendeleza ile mpango ya kuongeza hazina ya kununua sodo za kupeleka shuleni, juu ile ni kitu inakuja kila mwezi, na ukihesabu katika term zote za shule, msichana atamiss shule kwa siku mingi akikosa zile sodo. Kwa hivyo kama kaunti ya Nyeri tunaendelea kusaidia wasichana, na kama vile mimi mwakilishi wa wasichana pia na kuwa nasaidiwa na wafadhili, tunaenda tunapeleka sodo shuleni. Kama sasa tuko na Menstrual Hygiene Day on 28th, hii mwisho wa mwezi, tunaomba wahisani wazidi kutusaidia na sodo, ndio tunashikilia wasichana wenye wametoka vitongoji duni.
Na asante mheshimiwa. Kama anavyosema ni kuwa utakuta haswa wale wanafunzi ambao wanatoka katika vitongoji duni katika kaunti hii ya Nyeri wanajikuta hata saa zingine ama mara zingine hawaendi shuleni, lakini wanasema kwamba kama viongozi wanajaribu kuweza kutafuta mbinu za kuweza kuwawezesha wanafunzi wale kwenda shuleni. Lakini kando na hayo, mafunzo wanasema ni muhimu ili washikadau katika sekta ya elimu pia pale nyumbani na pia katika jamii waweze kujua kando na kuhitaji zile sodo, kuna wakati ambao wanafunzi wale wana uchungu, wana maumivu, hivyo basi wanashindwa kufanya kazi yao ya kila siku, na ni muhimu basi kama jamii waweze kushikiliwa. Kutoka kaunti ya Nyeri narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Naam, asante sana Martin kwa hayo. Kwa sasa naarifiwa tuende moja kwa moja hadi Samburu nako tusikie wanasemaje kuhusiana na suala hili, kisha tutarejea baadaye.
Mchana mwema Mwanamisi Amadi, unapoandaa mkao wa jukwaa la afya na kutunyoshea mkono wa heri, pia nasi kujukumika ama kujumuika katika mkao huu wa afya. Tumewatafuta akina dada, akina mama ambao wanajipata katika hali hiyo, swala mzima ama mdahalo mzima huu, jinsi wanavyokabili maumivu ya hedhi. Sitaki kuandikia mate ili yali tuna wino, wacha tuseme nao tuweze kupata hisia zao, simulizi zao. Je, wanakabili vipi makali haya ya maumivu ya hedhi? Utajitambulisha kwa majina. Je, wewe binafsi unapokuwa katika hali ya hedhi ama hali hiyo ya mwezi mnayoshuhudia kama kina dada, unakabili vipi?
Mimi kwa majina naitwa Violet Simiyu. Katika hali yangu ya hedhi, mimi maumivu yanapokuja huwa nanunua Panadol, najisaidia nayo kutuliza maumivu.
Asante, tutakuwa tunasema na mwingine. Tupe simulizi yako, ni aina gani? Huyu amesema anatumia Panadol.
Kwa majina naitwa Jerry kutoka Samburu. Mimi yangu huwa fani sana, hata kama maumivu inakuja, natakaka tu nikimuona mzee maumivu inaisha, lakini akienda maumivu inarudi. Sasa yangu nikimuona tu inaisha.
Je, inabidi kwamba sasa kazi yaache mshinde tu pamoja hadi utakapomaliza hedhi hiyo?
Ndiyo.
Asante, tunasema na mwingine hapa.
Kwa majina naitwa Rachel Mwangi. Wakati huo wa hedhi yangu ikikuja, hiyo maumivu natafuta mara moja na meza, alafu natulia kama dakika 30 hivi, hiyo mambo inatulia. Sasa naendelea na kazi yangu,
Unaendelea na kazi vizuri?
naendelea na kazi vizuri.
Tusiseme tu na kina dada pekee, tuwashirikishe wanaume pia. Manake wao ndio waume ambao wapo na wake. Je, binafsi una mke? Na kama una mke, unamsaidia vipi kukabili maumivu hayo anapokuwa katika hali ya hedhi?
Kwanza kabisa kwa jina langu ni Charles Taylor na mke. Mke wangu ni mchanga bado, ingali tuna mtoto mmoja eh. Lakini kwenye ile hali ikishafika mi humpa maji ya chumvi kwa sababu yeye ndo huagiza hivyo, ama nampa Panadol, you see, because it comes like she is having a stomach ache. So until she tells me it's it, I administer Panadol or painkiller ama maji ya chumvi. Saa zingine nampa mandizi. Ushaona mandizi? Hiyo niliona kwa social media hiyo, ati nafaa kumpa mandizi.
Je, unapompa hali inakuwa na namna gani? Kunakuwa na mabadiliko yoyote ya maumivu?
Saa nyingi uniambie imepoa, manake hatukai naye sana hapo, mi naenda kazini ananiambia imepoa.
Na Mwanamisi Amadi, ndizo simulizi za wakazi hawa gatuzi la Samburu kuhusiana na hali yao. Kila mtu ana simulizi tofauti kwamba anatumia Panadol, mwingine anasema anatumia maji moto ya chumvi, mwingine pia anasema kwamba bora tu amemwona ubavu wake inakuwa ni heri, naye maumivu yanakuwa ya kuondoka na yanamweka huru basi kuweza kufanikisha shughuli zake, japo wataalamu wa afya wana kila jukumu kuweza kubainisha haya. Natia kikomo na kuiari kuregesha ushukani kwako studio.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyu Boniface Barasa akizungumza na wenyeji wa Samburu. Daktari, umesikia wenyeji pale wakizungumza, baadhi ya kina mama, na wengi wanasema wanapohisi maumivu yale, kitu cha kwanza ni kwenda kutafuta dawa ambayo inatuliza maumivu. Sasa tunataka kujua, maanake unajua hili suala la maumivu ya hedhi ni suala ambalo linajirudia kila mwezi. Utakapokuwa unaingia utakuta kwamba wanawake wengi wanapata hali kama hii. Je, kuna tiba ya kudumu ambayo mtu anaweza kupata kuhakikisha kwamba atakapokuwa anaingia mwezini katika siku zinazokuja hali hile inakuwa imekoma kabisa?
Ndio. Ukiweza kutoa kule kukazika kwenye mwili, ukiweza kutoa kule kukazika, kwa sababu vile nilikuwa nakwambia ni kuwa hapa kuna vitu vitatu, na hizi vitu vitatu vimezingirwa na hii nyama hivi. Kwa hivyo hii nyama ikiwa iko na space yake vile inafaa kuwa, hizi vitu za ndani hazitafinywa, na zikikosa kufinywa hatutakuwa na shida. Lakini ikifinywa hapa, ikishafinywa hapa, lazima hiyo shida itakuwa, na lazima hiyo shida, na hiyo shida huwa haitakuwa tu ni uchungu wa period. Itatoka kuwa uchungu wa period, itakuwa fibroid. Ile kama ni Kiswahili sijui inaitwa fibroid, inaitwa nini? Itakuwa fibroid. Ikiwa fibroid, ule mama ataenda pengine aone daktari akatwe, ama kama hata kata anaweza anza kupata nini? Ile kuvuja damu kwa wingi.
Kwa wingi.
Na ikizidi tu bila kutengenezwa inaweza kubadilika ikawa nini? Ikawa kansa. Kwa hivyo ni kusema nini? Ni kusema ni muhimu kuwa sisi tunatengeneza mwili wetu ili mwili wetu unakaa ukiwa haujashikana. Mwili ukitengenezwa ukae hujashikana, basi unaweza kabisa kumaliza shida ya damu ya hedhi. Tuna wagonjwa wengi ambao tumesaidia kumaliza hii damu ya hiyo shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu acha nikuonesha. Nilikwambia kuwa mwili uko na map ambazo ni lines. Na zile line nilikuwa nakuonesha, ukiziangalia vizuri sasa kwenye picha ambayo imetoa moja moja, hizo lines zitakaa kama hivi. Unaona kama sasa kunakuwa na hii line ya katikati. Ndio unakuta watu wengi ambao wanakuwa na shida ya damu ya hedhi pia wanaumwa na magoti. Ama kama haumwi na magoti, wanakuwa na uchungu asubuhi kwenye kisigino. Sasa
Kuna mmoja ameuliza hapa, ameuliza mbona kuna maumivu wakati mtu akienda haja kubwa, ama sometimes unashikwa na uchungu mwingi kama vile unavyozaa.
ni kwa sababu hizi vibofu vitatu vikiwa hapa zinafaa kuwa zinacheza kila kimoja kiwe kina nafasi yake ya kuchezea. Lakini wakati mwili umeshikana hivi ndani, haionekana, huwa tuioni kwa nje, lakini ukisikiza mwili wako utasikia umeshikana. Ukiwa umeshikana vile, sasa hivi vibofu vikifinywa, zile sehemu ya kutoa choo ama ya kutoa mkojo pia inafanya nini? Inakuwa imefinywa. Kwa hivyo ikiwa imefinywa vile, kuna vile chakula huwa vitu vile inafaa kuwa zinazunguka kwenye tumbo. Sasa inakuwa ile kuzunguka kwenye tumbo haiwezekani vizuri. Kama haiwezekani vizuri, utapata ile constipation. Ukipata constipation itafinya kibofu cha mkojo, itafinya na uterus. Sasa zikiwa zimefinywa vile, wakati wewe unapata ile damu ya hedhi na uko na constipation, basi inakuwa ni uchungu. Inaweza kuwa imetokana na hata constipation pia hata si kizazi. Na pia inaweza tokana na kibofu cha mkojo na si kizazi. Na pia inaweza toka kwa kizazi. Kwa nini? Kwa sababu inalingana tu ni wapi imevuta. Acha nikuoneshe na hii. Tuseme kitu ya kwanza ameanza kupata ni shida ya choo. Imejifunga hapo.
Na kumkumbusha tu pengine yule ambaye anaungana na sisi, manake tunapofunga namna hii haelewi ni kitu gani kinaendelea. Ni hizi nyama unasema zimefungana, na chanzo kikuu cha kufanya ifungane huwa ni nini?
Ni kwa sababu mwili wetu uko na socks. Mwili wetu uko na socks. Na socks ni hii kitu ambayo nimeonyeshana kwa hii nyama. Kila kitu kwenye mwili wa binadamu imeshikwa pamoja na hii nyama. Imeenda wapi tena? Hii nyama. Hii nyama hii ndio imeshikilia kila kitu. Imeshikilia misuli, imeshikilia mifupa, imeshikilia mishipa ya damu, imeshikilia viungo ndani ya mwili. Kila kitu yetu vile imesetiwa na Mungu ndani ya mwili yetu, imesetiwa na hii. Hii ikijikunja, basi ile setup, ile tension ambayo mwili imesetiwa iweze kucheza vile inaharibika. Na ikiharibika sasa ndio inaanza kuleta shida. Na mwanzo kabisa kama vile nilisema, haianzagi na uchungu. Inaanzaga na kusikia. Unaanza kusikia, mbona nasikia ni kama nimefura tumbo? Mbona nasikia ni kama nimejaa choo? Mbona nasikia siwezi kujisaidia mkojo, nikienda choo kidogo, kujisaidia haja ndogo, najisaidia haishi, ama nikijisaidia bado nasikia inataka kutoka tena. Na hili ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile mwili wetu umebofiwa. Mwili wetu hapa, kutoka hapa mpaka hapa, unafaa kuwa unacheza ndani. Ili vile vitu vyote ziko hapa ndani, kila moja yayo ina nafasi ya kujigeuza. Kama haiwezi kujigeuza, basi vile damu, vile choo, vile kupumua inafaa kufanyika kwenye mwili haifanyiki. Na kwa hivyo wakati tunapata hata shida hii ya period, hatuangalii kitu kimoja peke yake. Tunaangalia zile vitu zote ziko mahali hapo shida iko. Na tukiangalia zile vitu zote ziko mahali hapo shida iko, kwa sababu utakuta shida inaweza anza hapa kwa kizazi. Alafu itarudi kuja hapa juu. Mtu aanze kupata nini? Aanze kupata acidity. Ile unaanza kupata acid. Unasikia mtu anasema, mimi napata kiungulia sana. Kuja hivi. Nasikia mimi napata acid sana, napata acid sana. Sasa angalia, ilianza hapa. Ilipotoka hapa imekuja hapa. Ikitoka hapa inakuja hapa. Unaanza kusikia mtu anasema, anaambiwa amepata asthma. Unaona watu wengi sana wale wanakuwa na shida hizi pia wako na shida ya kupumua.
Sawa sawa, daktari, endelea kufunga alafu tutarudi, manake naarifiwa mwanahabari wetu John Wanyama naye yuko tayari. Unajua kawaida ya jukwaa la afya tunataka tusikie kutoka kila pembe.
Sawa. Kila sawa.
Kwa hivyo kwa hivi sasa moja kwa moja twende kwa Wanyama, tueleze Wanyama, kama unanipata pengine utaanza kutueleza uko na nani na ni yapi ambayo umetuandalia kuhusiana na mada yetu ya leo.
Misi, asante sana. Kaunti ya Uasin Gishu, swala hili wakazi wanaendelea kufuatilia kwa runinga kwa ukaribu sana, kwani ni swala ambalo linawahusu kina dada zetu na ni jambo la kimsingi sana. Wanasema heri mtu hata akose chakula, lakini awe na pengine kushughulikia swala hili inavyopaswa. Hii leo ninaye mwanadada ambaye anashughulikia swala la kuhakikisha kwamba wasichana ambao wanakosa pengine sodo wanapata sodo ambazo ni za kudumu. Kuna zile sodo ambazo pengine mtu anatumia mara moja hawezi rudia, yeye anazitengeneza baada ya kutumia. Pia wanasema wanaweza kuzifua na kuzirudia. Tuzungumze naye, njoo hapa dadangu, uangalie kamera kule. Kwa majina unaitwa nani na shughuli hii ulianza lini? Mbona unashughulikia swala la kuwapea sodo wasichana na mbona ni zile za kufua na kurudia?
Kwa majina naitwa Josephine Alei kutoka Uasin Gishu. Nilianza shughuli hii mwaka wa 2018 na sababu yangu ya kuanza kupea wasichana sodo ni sababu ya mahali ambapo nilitoka, mahali ambapo nililelewa, niliona wasichana waki struggle kupata hizi sanitary towel. So for me, coming from a very low environment, a humble background, nikaona ni vyema nikuje na njia hizi za kusaidia wasichana kupeana sodo.
Naam. Pengine umepeana wasichana kufikia saa hii wasichana wangapi sodo hizi? Wewe kama msichana umewahi kosa sodo, ulijihisi kivipi? Kama unaweza tujengea picha. Anza kuendelea.
So far nimeweza kufikia wasichana zaidi ya 1,000.
Around Uasin Gishu na maeneo mengine mbalimbali kama Naivasha. Na mimi kama msichana kukosa sodo najua ni swala ngumu sana na inaweza tatiza msichana kutoenda shuleni. Yeah.
Swala, tumeweza kuona wasichana wengi wakilalama kwamba ukosefu wa sodo umechangia wao kupata mimba za mapema, kupata pengine wanaume kwa umri mdogo zaidi. Umelishuhudia hili, ulijihisi kivipi kama msichana pengine umepitia swala hili?
Nimeshuhudia kuna zile situations zenye unapata wasichana wanakosa sodo, wanaweza kujihusisha na ngono za mapema, ambapo wengi wao wanaenda kupata mimba wasizozitarajia na pia na watu wasio wahitaji kitu kama hilo. Na mimi mwenyewe
Angalia kamera.
mimi mwenyewe kukosa sanitary towel imekuwa challenge. Nimefumble.
Naam, pengine soda ambazo unatumia kuwapea ambazo si za kurudiwa, ni za kurudiwa, pengine anarudia mara ngapi na unazitengeneza kutoka kwa nini?
Sodo hizi ni tu, kuna mashirika tofauti tofauti wameweza kushirikiana kukuja na hizi sodo. Sodo.
Naam, asante sana. Mwanahamisi, vile umeweza kusikia, tulikuwa tunamsubiri pia waziri wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye pia tulikuwa tunataka kuzungumza naye atueleze kama mama ni yapi ambayo ako nayo pengine kuhusiana na swala hili la mambo na ukosefu wa sodo katika miongoni mwa wasichana katika eneo hili. Sijui kama Mwanahamisi utaniruhusu, naona waziri ndio huyu amewasili. Kama unaweza tupa dakika 2 tu za kuku kumeza punje, tuzungumze naye kwa haraka tu, halafu ndio pengine tuweze kupata fursa ya kumeza mate ndipose tuweze kurudia mada yetu. Waziri, njoo hapa. Asante sana, umeng'aa kweli. Siku ya leo tunazungumzia swala la sodo, mambo ya hedhi kwa kina mama. Swala hili katika kaunti ya Uasin Gishu liko vipi?
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Daktari Janet Kosgei, Waziri wa Education, Vocational Training, Gender, Social Protection and Culture. Thank you so much for this issue. In the county government, my mandate is to have child protection programs, and among them is the teens pregnancies. And what I do is capacity building. What we do in the county government is to organize for capacity building programs, knowledge transfer, and how I do it. I mobilize resources. We look for actors to help us in things to do with helping the girl child to get the sanitary towels, because the maternal health care is very important, and girl child is one inside there. So we need to organize programs to help. We organize programs to help the girl child to have the sanitary towels.
Naam, swala hili pengine likoje katika kaunti ya Uasin Gishu?
And
Utasema kwamba wasichana wengi pengine wanakosa sodo katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa vitongoji duni ambao wanahitaji swala hili kwa dharura.
swala hili linahitajika sana kwa dharura, kwa sababu unapata wasichana wengi wana drop kwa shule kwa sababu hawana sanitary towels. And the main thing is that they even don't have panties. So it is an issue of great concern. And in my department, we are having programs on how to provide to support the girl child in getting even an hygiene pack. In this hygiene pack, we'll be putting in a few panties and some sanitary towels inside. And I will be looking for funders who can help me to also include other items like soap and the items, the accessories for hygiene. So that is What we are planning for the girl child. Really, it is an issue because enrollment is so down. Right now, we have a program to improve enrollment, which is milk program for the early years. But when it gets to the upper primary and secondary, we have dropouts because of the problem of hygiene. The girls lack sanitary towels. So it is a pertinent issue.
Naam. Asante sana waziri, asante sana. Vile umeweza kusikia mpenzi mtazamaji, huyo ni waziri wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu. Wanasema kwamba serikali hata baada ya kujitoa na kuweka kwamba wanapeana mipira ya kondom bure, ni jambo la dharura na la umuhimu kwamba bidhaa hizi za sodo pia ziwekwe. Kutoka kwangu tuende mapumzikoni pale ambapo tutakaporejea na Mwanahamisi atakuja na mada na kuzungumzia swala hili zaidi.